Unajidai wastaarabu mpaka kwa watoto wako. Yaani huwezi kufanya chochote. Umewahi kuwaona wale ambao hata nguo za mume wake zile za kule anafua mfanyakazi? Katoto kabisa kabisa. Yaani katoto ndo kanafua huku kanaangalia, kanasikia kinyaa. Sasa mwisho kibinti kinasema kama anafua nguo zake baba huyu, kwa nini na mengine? Kwa nini niishie kwenye nguo hizi alafu mengine faidi mwingine? Amen. Niliwaambia kichwa cha mume wako usipokaa sawa, wanaume tunajifahamu wenyewe. Anaporudi kutoka kazini unamtuma fanya kazi, kachukue, pokea mzigo. Alafu kinapokea mzigo, vibinti vinajua kutumia opportunity. Kanabadilisha na miondoko kakiwa mbele ya baba. Chokotu, chokotu, chokotu. Na wanaume walivyo na vichwa vibovu, mara ya kwanza atakemea shetani, shindwa shetani, shindwa shetani. Kesho yake atakemea sio mara tatu, mara mbili, shindwa, shindwa. Kesho yake atakemea mara moja, shindwa. Siku itakayofuata anashindwa yeye. Lakini fika mahali mami, mind your gap. Usiache gap hapo, cover. Kama ulikuwa hujui wajui wanaume, ndio nakupa siri yao. Kama umekaa na huyo mama, hebu muangalie, ana mume huyo? Kama ana mume, yani hapa namshughulikia kweli kweli, na anabadilika na sura, na anaanza oh, yani jana alihubiri vizuri, leo amekosea. Sijakosea, na balansi mzani ukae sawa.